Mtazamaji, jana ilikuwa ni siku kubwa sana, siku nyingine ya kukumbukwa ya mtangazaji wa vipindi vya taarab na vipindi vya kujishaua wa Wasafi FM ambaye ameitumikia ama amefanya kazi kwa muda mrefu sana kwenye redio ya Times FM 100.5 kwa maana ya 101.5 ambayo pia inapatikana Dar es Salaam, na nadhani ni mtangazaji ambaye alikaa Times FM kwa muda mrefu sana tangu mwanzoni kabisa mwa miaka ya 2000, lakini mwaka jana alipata nafasi ya kutoka pale Times FM na kuhamia Wasafi FM na kuanza kufanya kipindi kipya Wasafi FM by then, kipindi cha Mashamsham ambako pale sasa yuko na Idris Kitaa pamoja na Juma Lokole, na ni moja kati ya vipindi ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri sana. Sasa mimi hapa namzungumzia DIDAH SHAIBU ambaye jana ilikuwa ni harusi, amini ndoa, kwa sababu harusi nadhani ni weekend ya wiki hii. Jana ilikuwa ni ndoa yake ya nne kufunga tangu awepo hapa duniani. Sasa kwa story ambayo imepita nyuma, unaweza kucheck na hiyo story ambayo niliweka jana hapa Nyuki Media, nilikuwa nazungumzia namna ambavyo ndoa ya Dida jana ilivyokuwa na namna ambavyo aliposti zile videos ambazo zilikuwa zinamuonyesha namna ambavyo alikuwa amependeza na namna ambavyo alivyokuwa akijishaua na yale madoido yake kwenye harusi. Sote tunajua kwamba Dida ni mtu wa matashtiti, ni mtu wa kujishaua sana, ni mtoto fulani wa Kiswahili. Kwa hiyo haya ni mambo yake, na of course hata lifestyle yake na vipindi ambavyo amekuwa akivifanya ni vipindi ambavyo kiukweli kabisa ndivyo ambavyo vinahusiana na haya mambo. Kwa hiyo nikakokea hiyo story jana. Sasa moja kati ya comment ambazo nilizipata pale ni kuhusiana na niweze kuwafahamisha kuhusiana na idadi ya ndoa hasa ambazo Dida alipata nafasi ya kuingia na kutoka, lakini pia na wanaume pia ambao walipata nafasi ya kumuoa lakini pia baadaye kumuacha kwa maana ya kumpa talaka tatu. Sasa kwa taarifa tu ni kwamba ndoa ya kwanza ya Dida, kwanza kwa wale ambao hawamfahamu vizuri Dida, ni kwamba Dida kabla hajawa mtangazaji wa Times FM mwanzoni mwa miaka 2000 kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, huyu alikuwa ni mwigizaji, alikuwa ni msanii wa maigizo wa kundi la Kaole Sanaa Group, na kundi hili lilikuwa lina makao makuu pale lango la jiji Magomeni jijini Dar es Salaam, na lilikuwa likirusha michezo yake kupitia kituo cha luninga cha ITV kipindi kile, na amefanya maigizo pale kwa muda mrefu kidogo, akiwa na kina Dr. Cheni pamoja na wasanii wengine wakina marehemu Kanumba na wengine kadha wa kadha pale. Na baadaye sasa ndio akaanza kazi ya utangazaji pale Times FM, of course baada ya kwenda chuo pale DSJ, yani Dar es Salaam School of Journalism. Sasa wakati yuko pale Kaole alikutana na bwana mmoja anaitwa Mchopanga, jina la kwanza silifahamu vizuri, na huyu ndio ambaye baadaye alikuja kuwa mume wake wa ndoa wa kwanza kabisa. Na nimejaribu kutafuta picha hizo, kwa bahati mbaya nimezikosa, na of course ilikuwa ni zamani, nadhani ilikuwa ni mwaka 2000 kama sikosei, ama 2001. Na Dida alikuwa ni moja kati ya mabinti ambao waliolewa wakiwa bado wadogo sana. Kwa hiyo hiyo ndio ndoa yake ya kwanza. Aliolewa na bwana mmoja anaitwa Mchopanga, ambaye huyu Mchopanga ni baba yake mdogo na msanii wa Bongo Flava wa muda mrefu sana hapa Bongo. Namzungumzia Juma Mchopanga aka J Mo. Kwa hiyo mdogo wa baba yake na J Mo ndiye ambaye alikuwa mume wa kwanza kabisa wa Dida, na walipata bahati ya kupata mtoto mmoja wa kike anaitwa Samira, na of course Dida amekuwa akimposti sana huyo mtoto, na sasa hivi ameshakuwa binti mkubwa tu sana, na ni huyu ambaye unamuona hapo, nimekuwekea picha hizo, anaitwa Samira. Na baada ya muda kidogo, sikumbuki vizuri ndoa hii ilikaa muda gani, lakini walitalikiana, waliachana na Dida akawa single kwa muda kidogo. Lakini pia baadaye akapata bahati ya kukutana na bwana mmoja ambaye jina lake kwa kirefu ni gumu sana, maarufu sana, alikuwa anaitwa G, na wakapata nafasi ya kufunga ndoa. Na inavyosemekana huyu G yeye alikuwa ni Mkristu na Dida ni Muislamu. Kwa hiyo hawakufunga ndoa ya msikitini wala kanisani, bali walifunga ndoa ya kiserikali. Kwa hiyo akaolewa, hiyo ikawa ni ndoa yake ya pili na huyu bwana anaitwa G. Na kwa kukumbusha tu ni kwamba wakati Dida ameolewa na Mchopanga, Mr. Mchopanga, wakati yuko pale Times FM alikuwa anafanya kipindi cha Mitikisiko ya Pwani, alikuwa anajiita Dida wa Mchops. Na baada ya kuolewa na huyu bwana anaitwa G, Dida akabadili jina akajiita Dida wa G, na ni jina ambalo lilikuwa linakwenda sana, na of course alikuwa analitumia, ni majina ambayo alikuwa anayatumia vizuri sana hata katika vipindi vyake kwenye radio na nini na namna ambavyo alikuwa akijitambulisha. Kwa hiyo hiyo ndoa ikaenda kwa muda kidogo. Kwa bahati mbaya pia hawakuweza kupata mtoto. Hii ni ndoa ambayo haikuweza kutoa matunda yoyote, na baada ya muda wakaachana na huyo bwana anaitwa Bwana G, na Dida akarudi akawa single, akawa solo. Na wakati huo Times FM ikiwa bado iko maeneo ya Kariakoo kule Lugoda. Then baada ya hapo Times FM ikahamia Kawe Beach ambako iko hii leo. Na wakati Times FM imehamia Kawe Beach pale, Dida akapata nafasi ya kukutana na mtangazaji mwenzake pale, na alikuwa of course by then alikuwa mdogo kiumri, nadhani Dida alikuwa amemzidi umri miaka kadhaa, anaitwa Esden the Rocker, ambaye kabla hajajiunga na Times FM alikuwa anafanya kazi na Kiss FM ya Mwanza. Kwa hiyo wakakutana pale na Dida waka fall in love. Baadaye tukastukia ndoa imefungwa, na ilikuwa ni ndoa fulani ya ghafla, ilikuwa ni ndoa fulani ya surprise, na ikapamba magazeti mengi sana ya udaku. Ehe, na Dida rasmi akawa sasa ameolewa ndoa yake ya tatu na Esden the Rocker, aka Esden Jumanne. Na kama unakumbuka vizuri tu ni kwamba Dida pia akabadilisha jina pale, akaanza kujiita Dida wa Esden, na ilikuwa ni couple ambayo ilikuwa inavutia sana kwa sababu walikuwa wanaonekana maeneo mbalimbali, na wakati huo tayari mitandao ya kijamii imeshataradadi. Kwa hiyo walikuwa wanaposti sana umoja wao na upamoja wao, na ilikuwa ni moja kati ya couple ambazo zilikuwa zinavutia kweli kweli. Ndoa hii pia Dida, mtazamaji, haikuzaa matunda kwa sababu hawakubahatika kupata mtoto. Bado Dida aliendelea kuwa na mtoto wake yule yule wa kwanza ambaye alimpata akiwa na Mr. Mchopanga, kwa maana ya ndoa yake ya kwanza Samira. Na kipindi hicho pia Esden pia naye alikuwa tayari na mtoto, kwa sababu tayari naye alikuwa ameshatoka kwenye ndoa yake ya kwanza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ndoa ya Esden ya pili. Kwa hiyo Dida akawa na mtoto wa kike Samira, na Esden akawa na mtoto wa kiume anaitwa Dean. Sasa haikwenda sana, nadhani miaka isiyozidi miwili ikaja skendo kubwa sana, na baadaye wakaachana. Na skendo ilikuwa ni Dida kusema kwamba Esden alikuwa anampiga na nini. Kwa hiyo Dida akaishindwa ile ndoa, akadai talaka yake, na Esden basi akawa amempa Dida talaka tatu, wakawa rasmi sasa wameachana, na Dida akakaa single kwa muda mrefu sana. Nadhani hiyo ilikuwa ni 2014 15 kama sikosei. Kwa hiyo Dida amekaa almost miaka 5 mpaka 6, ambapo jana amefanikiwa kuingia kwenye ndoa yake ya nne sasa akiwa na mwanaume mwingine tofauti ambaye nimemtaja sana katika story iliyopita, lakini pia nilimtaja pia katika story ambayo niliiweka hapa nadhani kama wiki moja ama wiki moja na nusu iliyopita, kwa sababu kwa muda mrefu sana Dida alikuwa akimficha huyu mume wake mtarajiwa ambaye amefunga naye ndoa jana. Sawa. So jana Dida amefunga ndoa na bwana mmoja anaitwa Kumbi la Moto ambaye yeye ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii inahesabika kama ndoa ya nne sasa ya Dida. Ya kwanza kwa Mr. Mchopanga, ya pili kwa bwana mmoja anaitwa G, ya tatu kwa Esden Jumanne ama Esden the Rocker, na ya nne hii ambayo amefunga jana. Sisi kama Nyuki Media tunamtakia kila laheri DIDAH Shaibu, mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham, na tunaamini ndoa yake hii ya nne basi itaweza kudumu kwa muda mrefu zaidi, na of course Allah awajalie wa uvumilivu pamoja na kustahimiliana. Kwa wewe ambaye umeuliza, basi nimesha kujibu. Hii ni ndoa ya nne ya Dida na ndoa zake tatu zilizopita tayari nimeshakuelezea hapo. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele.